Ni mrembo, figa ya kitembo, mtoto ameumbika, nimpate kwa mjengo, king wa maneno, nimpe misemo, anaitwa Mimo, napenda koka shingo, akitembea vishindo. Siende kuhanya na mtoto.
No, na mdomo wako uliniambia home.
Mi sikusemu siende kuhanya na mtoto.
No, hata sasa una shout sana, unanipenga pesa hata question.
A broke girl can never be loyal.
Sura najua pahali tumekutana pahali bro, ama tulisoma pamoja? Mambo mami,
Hapana.
tujasoma. Umekuwa KU?
Not really. Sijakuwa KU.
Basi I don't think basi ni wewe, basi nifanyie tu favor. Maybe hii tu moja, tuko hapa ni hii kamera but I record.
Favor gani? Mhm.
Sisi ni content creators ama TikTokers.
Mhm. Mm.
If you're fan of TikTok nini, unaweza kuwa umeona sura kama hii ama hamjaiona. Sitaki kuassume.
Sijaiona actually. Ama umeiona babe?
Najua Willy Paul, Otile Brown. Sasa ni nyinyi, sisi tumeamua hamjaituona na vile tunajaribu jaribu tunakazana.
Ni God hajaamua tukutane.
Ai,
Anyway, what's the point?
Ambia hawaja trend.
but si ameamua leo tukutane. The point ni tafadhali mkinisubscribia, tunasema mkitu support tutafurahi, tutafika mbali.
Ah, sure. Aha. Ah, tutafika mbali. Yeah.
Nataka hata siku moja ukipita useme huyu jamaa alinisimamishanga siku moja hivi,
Mm. Mm.
tukamfanyia support, tulikuwa tunadhani ana joke, kumbe was serious.
Na kwanza tuna support nini?
Ndio nawaonyesha sasa, ndio muone.
Okay. Aha.
Shika tu, unaona hata ni color ya nguo yako, Comrades Flavor.
Oh, Comrades Flavor.
Unajua,
Ina deal na?
So ina deal na contents gani?
okay, we deal with the family content, ndio maana nimewasimamisha wawili.
Mhm.
Anything to do with family. Juu saizi unajua mambo ni ngumu,
Uko connected babe?
Bado weka utaenda kunini?
mambo ni ngumu kwa mafamilia, so we decided to come up with a channel yenye tuna advisiana kifamilia, cause hii kitu unajua watu wana gamble tu, hata marriage ni ngumu, unapata mtu anaijaribu tu ajui kunaendaje.
Mhm. Mm. Mhm. Sure.
Unajua watu wa kitambo walikuwa wanafunzwa hizi vitu, siku hizi people are too busy to teach one another, kila mtu tu anangoja.
Mm. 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 Subscribed. Uh-huh.
Uka subscribe na data baba.
So hata that usijali, I will handle for you that.
Mhm.
Yani kampuni itashughulikia tu, fanye hivyo.
Okay. Sure. Uh-huh.
So we came up with this platform ku motivate one another na pia to pick advice from those who love each other.
Mhm. Okay.
Watuambie siri ni gani.
So you are here to pick our advice.
I'll really appreciate.
Ama okay.
I'll really appreciate if you have unajua I'm assuming, I'm not sure.
Okay. Uh-huh. Okay.
Kuna ile yenye naweza sema to pick, but on the other hand maybe you are not related or maybe you are related.
Mm.
Here I have to ask first.
Ah.
Mkiniambia ni pick 1 2 3, mtuambie siri.
Mm.
Advise other Gen Zs ati how do you ensure hii kitu ni successful without watu kuachana.
Mm.
Si mmeona siku hizi watu wachana, trouble in paradise every time.
Mm, yeah, sure.
Kwa media ukienda nani left, nani left. Hata ndio topic nilikuwa nauliza leo.
Mm.
What do you think is the problem? Because kitambo time ya wazazi wetu hakukuwa na lot of single mothers and single fathers.
Mhm. Mm.
Saizi kiburi ni mingi, unasikia tu mtu si lazima.
Mhm. Mm.
Mmepatana this year, mnaachana this year. Yani, many people, not you per se.
Mhm.
Si hizo ndo vitu tuna discussing sana and they are important topic because you may help someone somewhere.
Yeah, sure. Mhm.
Is she yours kwanza ndio niulizie, unajua unajua si ati I'm much siwezangi assume professionally tunaambiwa wait for someone ndiye akuintroduce before.
Ni mama bana, kwani hatumwachi? Ah. Ah, kweli kweli.
Kwa saa zingine unaenda una conclude then huyo mtu anakuuliza umejuaje ni wangu ama si wangu, umejuaje labda ni sis, labda ni wife, labda ni girlfriend, labda pia ndio nimekuharibia vibes na ulikuwa karibu umuingize box.
Mhm. Ah, walai je. Mm. Kweli.
Ja mama
No, huyu ni rib.
ni rib.
Aha.
Ulisema yule alitolewa kama umedozi kale karibu ile.
Si ati nini. Eh, kweli kweli.
Congrats though.
Thanks bro.
Very few men wanakubalingi hivi kuintroduce their wives. Wengine wanaachanga dem aende huko.
Si unajua ukipenda nayo bana ni kidonda tu.
Umempenda for long?
Actually sahii ni kama inaelekea 3 years hivi.
Three.
Eh, tukiwa na yeye.
Kiasi tu nikuulize siri. Mami, unaweza tufuata kwa hii kona tu, hatuendi mbali, hapa tu. Hapa tu pali watu hawatusumu. 333. Na uko na mtoi?
Yeah.
Mtoi tuko na mtoi. Ka first born lakini kadogo tu.
Ai, you have to show us. Mami, come ndiye akikusengenya unasikia. Come tu hadi hapa. You have to show us your way. Acha ni wa separate hivi kidogo ndio niweke mic hivi na hivi.
Oh, haina shida, haina shida ndugu yangu.
Juu ni positive vibes tu tunataka kuongea.
Mm.
How is parenthood, mami, sahi? Because nime notice in this technology sahi na maisha imekuwa ngumu. Many people are complaining parenthood. Is it easy?
Yeah, mkishirikiana pamoja si hard.
Is mzee supportive?
He is. Honestly, he is.
100%.
100%, yeah.
Ni yule vile ulimwambia you are pregnant, he was happy.
Yeah, like,
Jama vijana wengi wakisikia tu dem we need to talk, unasema naenda hivi na kama na bado wanaendanga tu hivyo.
Aha. Wanaruka hiyo kesi. Eh, sana.
no, he's supportive.
Yes, okay.
Siwezi complain. He always work hard. Nikimuuliza kitu chochote, I am.
And are you supportive to her? Lakini acha nimuulize. Wewe unaweza dhani you are, kumbe kwake you are not.
Mm.
Ni supportive.
Ni msupportive, siwezi sema si msupportive juu anani encourage na saa zingine pia ye uhandle issues anaweza handle yani, sorry. So siwezi deny ye si msupportive.
Nikuulize, advise some youth outside there, someone outside there
Aha. Mm.
who want to venture into marriage ama dating life hizo tu.
So lazima wakuwe ready, wajue kila mtu, kila place lazima kukuwe tu, as long as mnaishi pamoja lazima kukuwe na misukosuko. So mjue venye mna handle issue zenu na pia ka trust, unaona, na pia wakuwe wa supportive. Najua wasee wanahepa majukumu na ambapo haifai, inafaa tusapotiane.
Wow.
Aha.
Mami, ni advice ye ni wadogo wanaitwa aje?
Mm? Mm?
Wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa.
Mi kenye naeza waambia ni na huko nje hakuna kitu mzuri, hapa kule haisaidii. Once umeamua kusettle, mnaaminiana tu na ni basi, like mnasapotiana. Life ni easy ukisupport each other, otherwise mi naona iko tu sawa.
Do you believe in divorce?
No, sio, naona tukienda far.
Do you believe in divorce?
Hey, divorce si believe sana lakini ikibidi tu.
Nini unadhani inaweza bidi ifike hapo?
We, kuna vitu zingine tu yani like ukipata for example mtu anakucheat, unajiuliza how anakosa nini, so yani huwezi tolerate vitu zingine though unampenda but huna option.
Mami, in case boy wako anakucheat, can you divorce him?
Mm. Mm. Of course, mbona ni cheat na mnyima nini?
Maybe alitaka kuonja, unaona hata sukuma wiki huwezi kula kila siku.
Hapana, lazima keep hapa ile nini promise alini promise, lazima you have to keep it.
Kila mtu make promise. Promise ni normal.
Hapana, no. Lazima keep it.
But akikosa kama juu ameslide ki bad luck.
Hakunaga mtu anafanyaga kitu anajua, huwezi fanya mesa ujue, so hiyo haina excuse.
Akislide ki bad luck, maybe alikuwa mlevi kidogo.
Ai, bad luck aje hiyo sasa, hatuwezi laumu pombe na laumu mwenye aliendea pombe ka pombe ndio itakuwa imefanya. Hakuna bad luck hapa bro, hii kitu umefanya willingly na hiyo ndo tunaelewa hivyo.
Mnataka kuniambia mtakaa 50 years hivi bila mtu kuenda ki bad luck?
Ai, for me najua hivyo.
Mimi utakaa hivi 50 years kabila ka bad luck pahali.
Mbona kwa naenda kutafuta nini?
Unajua siku hizi pia temptations ni mingi.
Ah, mi siwezi.
Temptation hata Yesu angeruhusu temptation imchukue, hatungekuwa like world ingekuwa ina suffer. So ye ni nani temptation inamchukua easy easy, ama mi ni nani nichukue hivyo? So tuna maintain tu.
Na assuming basi ile situation maybe kitu imesumbua bibi kidogo, hata daktari amekwambia issue kidogo, amwezi hata soma katiba nini, na ucheat kwa hiyo situation, unaweza mforgive?
Aha.
Ah, hakuna ataningoja. Jota ni nikishika mimba time nilizaa amengoja for a long time hakucheat. Mbona hiyo ka short period ani cheat?
We unajuaje akucheat?
Mi I trust him. Najua hawezi ni cheat.
Hiyo unajua ni ya kimdomo tu, unamtrust kimdomo, lakini hawezi.
Haezi ni cheat. Namwamini haezi ni cheat.
Mkuu, niambie tu one thing based on your opinion.
Yeah. Aha.
Mbona ndoa za siku hizi sisi kama mavijana haziendi mbali?
Haziendi mbali sababu huwa hatujakuwa ready kuingia kwa ndoa. Tunakuwa kwa ndoa juu tumeona wenzetu wakiwa kwa ndoa.
Ukiwa hujakuwa ready usichukue mtu mweke kejani. Like unacheza na venye uko, unaona? Kama mi nilijijua, ndo maana nilichukua mama nikaeka ndani juu niko ready kwa hiyo kitu. Tukue ready na kila kitu itakuwa sawa.
Unajua kuna situational readiness. Ile yenye una feel uko ready kumbe hauko ready. Yenye huwezi jiblame. You may think you are ready. Unakumbuka ukiingia form 1 ulikuwa unataka kukuwa something.
Sure. Doctor.
Doctor, thank you. Are you a doctor right now?
Yeah. Not really.
But si kupenda kwako. Maybe you did your part, God did his part. Si unaweza kaa na mtu huu dhani uko ready mazi. Then you notice hauko ready. Mbona huu unaona ndoa za siku hizi hazimake it sana?
Sijui watu wa make decision, yani hawakai chini wanaongelelea kitu, mnajikuta mkuwa decided, unaona? But mkikaa juu si tumedate na tuko tunakaa pamoja, but tukija tukaona, naona tukae pamoja, tunaona kuna ile tulidiscuss, uko ready?
Kae pamoja.
Akasema I am ready, tuna get.
Labda angesema hata kama angekuwa ready.
Mi angeniambia juu haiko hatuko force. Nilimwambia isikuje ni kupata na cheat ama yani like huko umedecide. Sasa alikuwa decided na mimi nikakuwa
Na mimi na feel ndoa za saizi ni kiburi ndio inafanya tusiende mbali.
kiburi honestly.
Lakini kiburi
Because makosa ndogo hakuna mtu anataka kusikiza mwingine.
hapana. Kuna zile makosa zenye zinasikizwa na mnaongea mna solve. So kiburi kuna penye inaloa, kuna penye ugangsta inaekwa kando, ndugu yangu.
Kuna time unapata bibi yako ameflirt na mtu kimakosa. Wewe hutaki kusikia.
Kimakosa hapo, kimakosa ndo inakuwa noma sasa.
Wewe huwezi forgive completely.
Kimakosa sasa bro, kimakosa aje? Unajua
Wewe mwenyewe uko sure hujai flirt na mtu kwa simu?
wapi?
Tukiangalia na madam hapa saa hizi tuangalie.
Huyu ndo mama pekee naeza ona ni feel. So hao wengine mi wananikaa ni mabro.
Ah, uko sure tu tukisema tuangalie na madam tuone juu. Mara mingi watu wanasema kimakosa happened huko sasa.
Haina mambo, mi niko ready, mnaweza angalia.
Uko na simu hapa?
Yangu iko.
Juu unaweza kuwa unasema hivyo juu hujabeba simu.
Yangu ndio hii, acha hata nikutolee hii.
Mami nikuangalilie. Na tukipata umeflirt akuache tu. Acha make promise kabisa.
Ai, aniache. Bro, siwezi fanya kitu kama hiyo, mbona? Nini sipati kwake?
Bro, kuna confidence yenye.
Nini sipati kwake? Si ndio baby girl?
Fast.
Sure.
Bro, kuna confidence. Lakini hiyo confidence inakuanga ya watu wana cheat sana sana, ndio watu cheze mind game.
Hapana, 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 hapana.
Sasa ni take time juu nataka nipate tu mtu ana flirt naye. Tuone kama atabeg. Msio tupate unagongea watu huku nje. Nitakucheka.
Hiyo tabia nitatoa wapi?
Kama hujaimpata ama alikuconfuse na hiyo confidence.
Yeah.
Juu ukiona mtu confident hivi,
Hiyo hata achelewangu kurudi home.
au ndio red flag. Mwanaume anafaa achelewe kidogo.
Hapana, mi najua siku zenye off day zake najua, mi hujua.
Hapana. Ukiwa unapenda mama unachelewa ukifanya nini?
Huyo haezi.
Ukiwatch futa.
Sikuwagi fan sana.
Acha msonge sini. Sawa. Mwanaume pia si fan wa futa, nasikia ni scam. Mimi nasikia tu.
Mi ni fan wa music na siwezi deny hiyo.
Wa kuimba pia ama kusikiza tu.
Zote hadi kuimba.
Si umchape ka freestyle tu.
Kumsifu ni nini?
Eh, najua huwezi kubali wasanii
Ai. Huyu ni wangu, mi msifu kila saa.
hamtakangi mabibi zenu wakuwe vixens kwa ngoma zenu, si ndio?
Ai, hailetangi shangwe
Mnataka tu mabibi zetu ndio mpite na wao.
kabisa. Nimesema nini?
Umesikia nimempata?
Umenichanganya bana. Ai. Hatuwezi fanya hizo.
Umesikia amesema tu kabisa.
Hapana, baby girl, sorry.
It's okay.
Asemi hiyo story kwa kuimba tu.
Ati ni mrembo, figa ya kitembo, mtoto ameumbika, nimpate kwa mjengo, king wa maneno, nimpe misemo, anaitwa Mimo, napenda koka shingo, akitembea vishindo, walai niko single. Ai.
Unaona kwa ngoma already anasema wala yako single.
Si kwake, simaanishi kwa wote, juu yeye ndo naambia.
Oh,
Ni wangu, so niko single nikiwa, akiwa yupo.
oh, eh.
Lakini akiwa inadi ni shamingo.
Sasa ni wanaweza tudanganya mabibi zetu, hebu niangalie.
Hadi jua haijafurahia.
Okay.
Mambo poa sana. Usijali. Hey. Msanii anani disapprove bana, anani disapprove. Ni nini sieki right?
Hapa nilikwambia kuaminiana muhimu. Hata baby girl anajua.
Mhm.
Kuna kuweka ma password kwa simu. Za nini?
Tuachana tu siku moja uanze kuweka password.
Weacha ishindwe.
Oi,
Umeapprove.
bibi ya msanii ama wewe pia ni msanii?
Mimi ni housewife.
Oh.
Mm.
Msikuwe mnaacha tu wasanii wanafanya kazi peke yao. Cha pia ni approve yako. I take my time. Na mbona hujaweka mami kolabo basi?
Mami, usijali. Next, just subscribe ngoja mavitu.
Shikia hii niangalie vizuri. Hata mimi nisichoke. Na msanii anakununulia 3 rings hapa, anasota sana akinunulia bibi yake nini tatu, kamera tatu.
Lazima mama afurahie. Hatutaki malokulity. Si ndio babes?
Mhm.
Nikuwe fair kila pahali. Kuwe naonea tu boy na dem ndio issue. Lakini mama ni mama. Na siku hizi wasichana mmekuwa wakora. Wewe ni side guy ndio una save mom. So hizo msanii ameweka mistari na wewe tu uko na mom in quotes.
Pekua kote.
Unajua message kama hey baby girl nimelipwa leo, form ni gani? Si utoke Ruiru. Ni yako.
Ah, nishaikwambia
Ati hey tubu, naona leo umejaa, nipeleke na form juu I am as broke as fuck. And you know well a broke girl can never be loyal. Is that your message? Tafuta excuse uambie you are broke as alafu nishe. Nitaacha mtoi na sister wake alafu nikuje wacha hata niombe pesa niseme naenda Kiambu kwa mama. Do you know that message? Si yako.
No.
Tumwambie unaenda siku mbili na by the way I have been salivating for those juicy sex brownish thighs and the weather is also conducive for sinning. Ati najua, let me prepare, I'll give you a call. Alafu sijui Ruiru poa. You will guide me. Hujui?
Nasikia nini?
Sawa.
Ngoja, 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 ngoja.
Dagi ni nani? Hebu muulize hiyo kuisikizia hapo.
Nilitumwa lini? Ama walichat lini?
19th April. Niangalie more info.
Msichana. So hii time yote umekuwa tu ukinibeba ndogo, mi nikidhani tuko hii ni nini?
Ana ama si yako.
Ah ah, hizi ni nini? Ndo nini?
Sijakubeba ndogo.
Niko serious. Ndo nini? Aya. We na Dagi mlianza kubond lini?
Unajua Dagi?
Si lakini beshte yetu. Beshte yako.
Beshte yenu we na nani?
Beshte yako ni beshte yangu.
Bro, msee akiwa beshte yangu ni beshte yake.
Ah, si best ni ya mtu mmoja ama
Alafu hiyo Feb 19. Si ndio ulikuenda kwa mama?
Si nilienda home. Si nilienda Kiambu home.
Si mlinipigia
Na ukaongea na madhe.
simu na mama fulani mkisema ni mamako.
Hapana, alikuwa madhe.
So meaning ilikuwa scam, si ndio?
No, ilikuwa madhe na hadi zile doli nipea nikamfanyaga hadi show.
Mlinifaka akili.
No, no.
No, unasikia?
Uliongea na madhe?
Nikiongea bado unanyamaza. Nisikize. No, nisikize vizuri. Siwezi sacrifice do yangu nichukue. Okay, ni kiasi kwangu. Kwako utaiona ni kidogo, lakini kwangu nimeihasulia. Nichukue 4K yote nikupee, ati unaenda kwa mam, kumbe si mam ni Dagi. Morio wangu, una cheat mpaka na morio wangu.
Kwambia, uliongea na madhe? Si ni beshte yetu.
Best yenu we na nani? Okay, explain, ulienda kutafuta nini huko?
Si nilipitia, si ni Kiambu.
Ulipitia nini?
Sikumsalimia.
Kupanua, si ndio? Nuongee, acha kuniwestia time.
Nilienda kumsalimia.
Kumsalimia nini?
ule.
So my sis, my little sis umemtanboch. Unasikia unasema ati ilikuwache mtoi na ulimwacha, hata si ilikuwa. In fact ulifanya hivyo.
Na si ulisema nisiende na mtoto. Si ndio ulisema?
So usiende kuhanya na mtoto.
No, na mdomo wako uliniambia home.
Mi sikusema usiende kuhanya na mtoto.
No, like uliniambia nisiende na mtoto home. Nilienda home na ukaongea na madhe. Uliongea na madhe na aka appreciate.
Niliongea na sikia, ni kibongo na nyamaza. Wewe ndio umenioa ama mimi ndo nimekuoa?
Umenioa.
Sasa mbona nabonga na umepayuka?
Pole.
Sikia, pole yako haitasaidia saa hii. Mi nataka nikuulize, mlianza kubond lini na huyu Dagi? Na unajua tu ni morio wangu na bado unanicheat tu na yeye.
Hata sasa una shout sana, unanipenga pesa hata kuanzia hapo.
Na shout sana nini? Na uko na guts za kuniambia, alafu unasema a broke girl can never be loyal.
Juu. No, let me ask you a question. Mi kuvalianga vizuri, ushainiuliza nguo zinatokanga wapi?
Na uko serious?
Nashuka nywele mzuri, ushainiuliza?
Nguo zinatokanga wapi? Nguo zinatokanga wapi? Na
Ushainiuliza ama unaacha 200 yako, 200 yako ndo tutakula sapa na unapata nimepika hadi kuku kwa nyumba, you never complain.
ngoja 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 ngoja. Hiyo 200 yangu, hiyo 200 yangu ndo mimi naweza toa. Kwa unataka good life, mbona uende kuhanya? Si uingie mjengo, si ukate mboga.
Nimekwambia mara ngapi unitafute kazi? Unaniambiaga tu nikae kwa nyumba uta provide kila kitu.
Na wewe mbona hujajitafutia?
Sasa hiyo si mimi nashinda nitaachia mtoto nani hajatafuta mbochi?
Sikiza bro, unaona madam, mi nimeng'ang'ana venye naeza akae life tu iko fiti, anakula, anavaa, anaoga na analala bro.
Nimemwambia niandikie mbochi amekataa.
Alafu anakuja kuniambia hapa hivi ananicheat na Dagi.
Mimi sijasema na cheat.
Hata nikwambie, hata sikufichi, kutoka leo unaniachia mtoto wangu na for your information kwa Dagi direct. Sasa acha tuone. Kweli kweli unanijua,
Sifanyi.
mtoto ni wangu na unaenda we na nani?
Mtoto ni wetu. Si mimi na wewe.
We na nani?
Mimi na wewe.
Bro, mi nimetambulisha huyu madamu hadi nyumbani, nimemtambulisha hadi home. Dek tulikuwa wapi?
Si tulikuwa home kwenu.
Dek nimempeleka home bro. Alafu unaona ufala anakuja kunifanyia, alafu unangoja tu nielewe tu, yani iningie tu yani.
Mi shida ni unipei pesa. Pesa ndio issue kwangu, mi lazima ning'are. Ujeni ulishainipata nimeshuka nywele ukaniuliza, ushawahi?
So kung'ara kwako ndo kuhanya kwako.
No, ushawahi?
Uko sawa?
No, at least ungekuwa unajisahau ni mwanaume lazima ujitume.
Fanya hivi, fanya hivi. Juu naona ni kama uko abnormal kiplani.
No, niko sawa.
Na usiniongeleshe hivyo, naweza hata kuslap wewe.
Niko sawa mimi.
For information, nisikuone ukinifuata na usikuje kwangu.
Nancy.